Nangwangwa keep tight. Mpaka sasa lero lwene lwimbo khwitsa khukumira abundu. Warula muno nokhakumire khulwene olo lwimbo, okolere sholi mundu wamanya khwimba ta. Mirembe sana. Mirembe. Mirembe sana. Mirembe. Nataka mapasta. Hapana, ni service. Pastor shika hapa, pastor mwingine hapa, pastor mwingine nyuma. Huyu ni pastor mwingine. Ni service, usiende huko. Yakhaba mubirwatsi bainjire khumwirwatsi wabo.
Ndio.
Mirembe sana. Ni wewe mwenyewe umejitoa kufanya hiyo kazi.
Yes.
Mirembe sana. Haleluya. Haleluya. Mumbere khutsimbabasi because of my eyes. I have a problem. Khunengo yana khu kidogo, mumbere tsimbabasi. Mama, rula khumuliango omo, nabula naloleni. Maandiko yanasema ya kwamba kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, "Bwana na akukemee, ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?" Basi Joshua alikuwa amevaa nguo. Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Shetani yamenya niyandema, Omwami amba ulinde. Shetani.
Musa akawaambia mkutano neno aliloliagiza Bwana kwamba alifanye ni hili. Basi Musa akawaleta Haruni na wanawe, akawaosha kwa maji. Kisha akamvika Haruni ile kanzu.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza huwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha.
Na Thumimu katika hicho kifuko, akamvika na kile kilemba, na juu yake akamvika na ivera.
Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu. Nadhiri ya
Nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha
Uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, kiza litazifunika dunia, na kiza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyika, wanakujilia wewe. Wana wako watatoka, wanakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Yesu Kristo mwana wa Nyasaye, Baba Mtakatifu, litukhu lilayi, litukhu lilibambwa. Mwami wanje Baba, khuni mwilwazi, umale khumanyikha imberi wowo, Mwami weru, umale khufwala lilako, mwana wa Nyasaye, libuhinzili, limihinzi chocho, mwana wa Nyasaye, nesinjira masayi ka Yesu, khutsia khupomola matemo, Yesu, lichero litiba likoya, litiba kulola, bandu baranga.
Bwana Yesu apewe sifa. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Bosi haleluya. Kana haleluya. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii shughuli nilisema ifanyike kwa Pasaka tu kwa haraka haraka, bali wachungaji wangu na viongozi siku moja nitawaita nyumbani tufanye vile wanafanyanga, khung'wekho ichai, khung'wekho shikombe, khung'wekho amatsi. Shikali kario? So inyanga ya bulano ndi nobuyanzi, amakhuwa shinga kano khwikholekhana khumbasa. Musayire, ekhole milimo cha Nyasaye. Nyasaye amulinde.
Programa.
Mahubiri, mahubiri. Kitengo cha mahubiri.
Bwana asifiwe. Amen. Nataka uwe makini.
Roho wa Bwana na uwe
mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Nikitembea na uwe
mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Ninapolala na uwe
mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Damu ya Yesu msalabani
imeniweka huru. Damu ya Yesu msalabani imeniweka huru. Imeniweka huru. Imeniweka huru. Damu ya Yesu msalabani.